Ushuru kutoka 10% kwenda 25%. Hiyo ndio hoja yao kubwa. Wanasema TRA kuna kitengo cha elimu. Kilikuwa wapi mpaka swala hili lifikie hapo bila kuwapa elimu? Hiyo ndio hoja yao.
Kwa hiyo na TRA wapo hapa.
TRA wako, lakini hao walioko hawa hawana jibu. Nachoona mimi hawana jibu, na bahati mbaya sisi hatukuwaalika TRA kwa sababu tulishamwandikia Mheshimiwa Waziri barua, Waziri wa Fedha ambaye ndiye msimamizi wa sera na Waziri Mkuu pamoja na Rais. Kwa hiyo kinachoelekea hapa TRA hawatatupa jibu wala SUMATRA hawatatupa jibu. Nadhani cha maana, pamoja na ukali mmeuona, ukali mmeushuhudia wa wasafirishaji, cha maana lazima kamati iundwe kumwona waziri wa fedha mapema ili haya yanayotaka kutokea yasitokee. Mimi ndio maoni yangu kama
Kuna magari mangapi, malori na mangapi na mabasi mangapi?
hapa. Taarifa iliyotoka kuna malori 300, kuna mtu pale, hatujapata taarifa kamili, lakini kwenye ofisi yetu ya TABOA mabasi ambayo tumekwisha pokea karatasi za bill of lading ni karibu mabasi 30 ambayo tumepokea, ambayo hapa bado tumemwambia leo walete, zitakuwa zaidi ya 30 ambayo yaliagizwa tangu mwezi wa 3, ambao kwa ajili ya sherehe za Kichina ndio yamewasili. Sasa ndio watu wanasema mtu uliingia benki kukopa ukijua kwamba ushuru ni milioni 40 na kitu, pamoja na kudorora kwa shilingi labda itafika milioni 50. Sasa inatoka 50 inakwenda juu 15% iliyoongezeka ili kufikia 25 ni kubwa mno. Na ombi kubwa kwa kweli wanataka serikali isikie. Lakini mmeona madudu hata kwenye malori. Kuna watu wanapata msamaha na kuna wasiopata msamaha. Wametaja idadi ya makampuni pale. Lakini na kwetu tena inakuja tena kuanza, kuna watu wa mjini wanapata msamaha na wengine wasiopata msamaha. Kwa kweli hivi vitu kwenye serikali visingetakiwa viwepo. Kama tumeamua watu wa mabasi wanabeba abiria wote ni msamaha wa 10%, twende wote 10%. Hata huko malori waende hivyo, tusigawe wananchi kwa sababu tunafanya barabara moja. Aliyepata exemption anachaji sawa na mimi ambaye sipati. Sasa huo usawa uko wapi? Mimi niombe serikali yangu itusikilize, iondoe haya magari yaliyoko bandarini, alafu tukae kwenye kiti tuzungumze kwa nini wameenda haraka bila kuwaita wamiliki na kuzungumza nao.
Vipi, pamoja na kuunda kamati, tunaona wamiliki wamekuwa wakali.
Labda mimi nataka kufahamu,
Vipi kuhusu msimamo wao wa mgomo?
Sisi kama viongozi lazima kamati iundwe. Sisi lazima kamati iundwe, lazima tuende taratibu na serikali. Mimi naamini kamati ikiundwa ndio mwafaka mzuri. Waziri ana fedha, ana barua yetu. Lakini inawezekana hafanyi kazi ya TABOA tu, anafanya na zingine. Inabidi kesho tumkumbushe kwamba waziri, kuna tatizo hili, kwa nini tuendeleshe nchi kwa migomo wakati nchi yetu hii ni yetu sote. Na kipindi hiki cha uchaguzi tusingetaka yaingie mambo ambayo hayaipendezeshi nchi.
labda mimi na swali langu ni kwamba kilio chenu na mnachokiomba sasa
Ushuru ubaki sasa, uendelee kubaki kwanza 10.
Kwa sababu huo ushuru ulishushwa mwaka jana 10%. Sasa hata mwaka
ubakie 10,
Ubaki 10.
hujapita
Na hilo ndio ombi letu, na kwa kweli hawakututendea haki bila kutuambia. Hatukupata tu kutoka mbinguni, tuliusotea.
tuliomba na wakakubali.
Na pengine mnaona kwenye malori wanasema kwamba huko zero rated inakuwaje?
Kwa kweli mimi bahati mbaya mimi sio msafirishaji wa roli,
Moja, hatuwezi kusemea sana kuhusu habari ya malori,
kwa hiyo nisiseme juu ya malori.
lakini tunajua ushuru wao uko chini kuliko mabasi.
Na wamepambana wenzetu ikabaki 10. Sasa tulifikiri sisi tumebaki pale, kumbe na kawaida tumezoea kwamba mabasi yakiongezwa ushuru tunaambiwa kwamba mabasi yale yaliyosamehewa yalitoka 25 yamekwenda 10% au yametoka 10% kwenda 20%. Lakini safari hii waziri kakaa kimya.
Sasa kuna wakati niliwahi kuona kwenye vyombo vya habari mkizungumza kwamba kama ushuru usiposhuka kuna hatari ya wasafirishaji kurudi kwenye chassis za malori, na sasa hivi mmeshaanza kubadilisha kurudi kwenye chassis za mabasi. Hilo unaliona, lakini uongea, alafu naomba mheshimiwa na uongezee.
Kwa kweli ushuru ukifikia hapo ulipo, uwezekano wa kuleta basi mpya itakuwa tabu. Ushuru milioni 90 na kitu, wakati gari unalinunua pesa karibu sawa na hiyo, nani ataweza? Kwa kweli tunaiomba serikali isiturudishe pale, watafute namna nyingine ya kutoza kodi. Sisi watu wa mabasi tunahesabu kodi zetu ziko 10 ambazo tunalipa kwenye nchi hii. Umesikia hapo, kwa mwaka basi moja analipa milioni 4, lakini pia bado nadhani hakufanya hesabu vizuri, ni zaidi. Sababu kila halmashauri ukipakia unalipa, kila halmashauri unalipa.
Sasa hakuna utaratibu maalum wa kutoza kodi kwenye nchi. Sisi tumuombe tu rais wetu aliyoko madarakani pale, swala hili alitazame vizuri na waziri.
Mzee, una la kuongeza?
Ninalo la kuongeza kwa sababu hali sasa jinsi ilivyo ni kwamba italazimisha watu kurudi kwenye mabasi used, ambayo sasa itakuwa na athari kubwa, itakuwa na athari kubwa kwa wananchi. Sababu kama unavyojua mtu akinunua basi yake used atatengeneza bodi, ataitia barabarani. Lakini wakati ushuru ukiwa poa kidogo, ni kwamba mtu atalazimika kununua gari mpya kwa hali ya soko jinsi ilivyo. Kwa hiyo serikali nadhani tunaiomba serikali izingatie kwamba ibaki pale kwenye ushuru wa asilimia 10.
Jina lako nani na
Jina langu Abdallah Mohamed, makamu mwenyekiti wa TABOA.